اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليمات عليه. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، wapenzi watukufu, wafuatiliaji wa Maalim Shabani Online kokote pale mlipo, ama alyaumu, ama siku ya leo, kwanza niwatakieni salamu za watu wa peponi na si nyingine, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu na rahma zake na baraka zake ziwashukie kwenu. Wapenzi watukufu, bado tupo katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali, na tulikopo juzi kati tulieleza kuna baadhi ya shekhe mmoja, sitaki mimi kumtaja jina, lakini nikishazungumza mtakuwa mshamfahamu. Shekhe huyu bado msimamo wake na nasaba zake, anasema kuna pete ya mvuto, anasema kuna majini wanaweza kukuletea utajiri, wa kukuletea pesa, wala sio haramu, inafaa. Sasa hatujui kwamba haya anayoyazungumza ana dalili nayo kwa kupitia hadithi au maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba majini kukuletea pesa. Sijajua kwamba majini hao wataleta pesa hizo kwa njia gani, kwamba unasaidiana nao kazi, kama mfano wewe unalima na wao wanalima, au wewe unauza biashara na wao wanakusaidia kwenye kuuza. Zidi haipungui, kama watakuletea pesa basi kwa mfumo wa chuma ulete, ina maana wanachukua mali kwa batili, itakuwa ni haramu. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, tunampa nasaha shehe huyu. Umaarufu ni kitu ambacho kinaweza kukusababishia kuingia peponi, na umaarufu ni kitu ambacho kinaweza kikakusababishia kuingia katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na hayo, kwa sababu mtu maarufu anapozungumza jambo huwa anapata yani community ya watu, yani anapata wafuasi, anapata watu wengi. Anapopata watu wengi, analolisema lake watu humsikiliza. Lakini niwaambie watukufu wa Uislamu, sisi kwenye Uislamu huwa hatuna umaarufu. Mshinifahamu vizuri eh? Sisi tunamfuata Mtume Muhammadin na tunafuata maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila haya tunayoeleza ni katika nasaha tu kwamba umaarufu una uwezo wa kukuingiza peponi na umaarufu una uwezo wa kukuingiza motoni. Ukautumia vizuri utakuingiza janna, kuutumia vibaya utakuingiza sehemu mbaya. Kwa nini nazungumza hilo? Na nasaha zote mashekhe walizotoa, lakini shekhe huyu bado anajitia kwamba yeye atazungumza na atazungumza na atazungumza, na anasema watu watasikia, watu wananijibu. Ina maana anazungumza kama vile kushindana na watu, lakini fanya utakavyofanya. Qul tamatta bikufrika qalila. Waliambiwa watu wenye matendo kama hayo huko nyuma, waliambiwa kauli kama hii, qul tamatta bikufrika qalila, tamatta tu kidogo na hii kufuru yako kwa muda mfupi, alafu subiria maishilio yako yatakapoishilia. Sasa tunapokuwa hai Basi kunasihiana ni jambo zuri. Huyo huyo alimpa nasaha Harmonize, alisema kakufuru, awaombe watu radhi. Mshanifahamu vizuri eh? Leo huyo huyo mwenyewe kaibuka na kusema kuna pete ina mvuto, inasababisha mtu kuwa na mvuto, majini unaweza ukawatumia tu. Swala la majini wabaya na majini wema hilo halifichikani, hilo lipo. Lakini je, kuamiliana nao katika muamalati, hapo ndio kunako mashaka. Unaamiliana nao kwa namna gani? Kiufupi, ukimuuliza shekhe huyu husema kwamba bwana, unajua Nabii Suleimani alitumia pete. Wewe mtume, wewe ni mfalme. Nabii Suleimani alikuwa na vyeo viwili, alikuwa na vyeo vya ufalme, na alikuwa na cheo cha ufalme na alikuwa na cheo cha utume. Sasa wewe, na alishaomba dua kwamba ya Rabbi usimpe ufalume ule ulionipa mimi, basi asitokee mmoja yoyote wa kupata ufalme kama huu ulionimilikisha mimi. Nabii Suleimani huyu Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa nguvu ya kuzungumza mpaka na sisimizi. Kule Nabii Suleiman na jeshi lake kipindi atembea, sisimizi yule wa kike namlatun, sisimizi wa kike awaambia sisimizi wazake, ya ayuhan namlu dukhulu masakinakum, enye sisimizi wezangu fanyeni mbio, ingieni kwenye mashimo yenu. La yakhtimanna Suleiman wa junudahu wa hum la yash'urun, asije Suleimani akawaponda ponda na jeshi lake alafu akiwa hajui chochote hata anachokifanya, kwa sababu sisi hala hatuoni. Maneno haya Nabii Suleimani aliyasikia. Wewe mfano wako mkubwa umekuwa kwa Nabii Suleimani. Wewe una uwezo wa kuzungumza na wanyama? Una uwezo wa kuzungumza na sisimizi? Una uwezo wa kuzungumza na ndege? Kitu ambacho wewe hunacho. Sasa usijipigie mfano hivyo. Oh, sijui Nabii Isa sijui alifanya kitu fulani akafanya nini sawa, wewe unajipigia mifano hiyo. Wewe mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam sisi kashatuambia, kesha tueleza, fa alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa'ur rashidin, juu yenu kufuata mwenendo wangu mimi na mwenendo wale wa waja wangu wema, makhalifa wale. Sasa je, wewe katika wale mwenendo wa waja wema, katika ukiacha mitume, usiende mbali kuwafuata mitume, daraja ya mitume wewe hujafika. Tuje kwenye mwenendo tu wa masahaba na tabiina. Je, kuna yupo aliyokuwa na mwenendo huo wa kuwa na pete za mvuto na akiamiliana na majini wakimletea pesa? Na unatokea jini anapokuletea pesa pia umuulize, je, pesa hizi umezichukua kwa nani? Wenda kaiba kwenye biashara ya mtu, kwa sababu jini humuoni. Ghafla utakuta pesa zimefika mathalan. Wenda sangine hizo pesa kaiba kwa biashara ya mtu. Je, ni halali kutumia wewe hizo pesa jini alizoziiba au alizozichukua? Je, na uwezo wa kumuuliza ukazungumza nao unao? Umeshanifahamu vizuri eh? Sasa hayo ni masuala ambayo unatakiwa kujiuliza. Alafu lengine la mwisho, haya mazungumzo unayoyazungumza, wallahi alazim, haya maisha ya dunia ni ya muda mfupi. Wewe hujui kesho yako ikoje, hujui kesho kutwa yako ikoje. Wama tadri nafsun madha taksibu ghadan wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Nafsi haijui kesho inachuma nini, nafsi haijui itafia ardhi gani. Sasa wewe hujui kesho yako wala kesho kutwa yako, unaacha athari ipi katika ulimwengu huu unapokuwa umeondoka? Watu wakutamke kwa kauli ipi? Unaweza ukajiona mjanja, ukapata watu, ukaja ukafanya mabiashara yako mwenyewe, ukauza kama ni dawa, kama ni kadha. Na hatuzungumzi kwa ghera, labda tuna wivu sana katika nafsi zetu, hasha wakalla. Sisi wengine sio watu maarufu, ila tunazungumza kwa mapenzi, tunakupenda. Umma, mashehe, maustadhi wanajitahidi kuwatoa watu katika ushirikina na kuwapeleka kwenye tauhidi. Wewe ukiwatoa watu kwenye tauhidi ukawapeleka kwenye ushirikina, hiyo ni hatari. Hicho unachokifanya na unasema kwamba ushahidi Nabii Suleimani, ushahidi sijui Nabii Isa. Sisi umati Muhammad, yale waliokuja nayo mitume wote waliokuja nayo nyuma hayana hukumu katika sisi ambao sisi tunaofanyaje, Katika zama zetu hizi za Mtume Muhammad, mpaka yale kwayo ametuamrisha Mtume kwamba hili alilifanya mtume fulani na nyinyi fanyeni, hili alilifanya nabii fulani na nyinyi fanyeni. Kama hatukuamrishwa kwalo, basi haturuhusiwi, kwa sababu hata wakati wa Nabii Musa sala zao walizokopa wanaziswali si kama sisi tunavyoswali rakaa tano, vipindi vitano. Hata Nabii Musa kipindi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Mi'raj, aliporudi Nabii Musa alipewa swala 50. Nabii Musa akamwambia, we, mimi umati wangu wamepewa 2 tu na ni shughuli, wewe umeenda kuchukua swala 50 hizo hawatoziweza, nenda kwa Allah muombe akupunguzie. Akaenda zikarudishwa, akamwambia tena rudi rudi, mpaka ilivyofika 5. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amwambia Nabii Musa, naona haya tena kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa je, ibada walikuwa wanaswali na sisi tunaruhusiwa kuswali rakaa 2 kwa zama zetu hizi? Yani tuswali tu rakaa 2 ndio tayari? Haya, mitume iliyopita, baadhi ya mitume ilikuwepo hawaruhusiwi kufanya ibada sehemu nyingine yoyote zaidi ya sehemu maalumu waliopangiwa. Je, mimi na wewe umati Muhammad ndio tumepewa sheria hiyo? Ardhi yote tumeambiwa kuwa ni tahara, tuswali. Haya, zama za mitume kazi ya kuiongoza dini na kuihamasisha dini na kuamrisha ilikuwa ni kazi ya mitume wao. Wafuasi wao kazi yao ilikuwa ni kufuata tu. Lakini mimi na wewe na sisi umati Muhammad, Allah anatuambia katika Qur'ani, kuntum khaira umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Majukumu yale yale waliopewa mitume ndio majukumu hayo hayo tuliopewa umati Muhammad wote, isipokuwa tofauti yetu sisi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yeye in huwa illa wahyun yuha, yeye anateremshwa wahai, sisi tunauchukua ule wahai aliyoteremshwa yeye ndio tunauhamasisha. Tofauti yeye anachukua anapokea wahai kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tofauti yetu yeye ni mtume tu, sisi sio mitume. Lakini yale yote alikuwa akiyafanya mitume, sisi umati Muhammad sallallahu alaihi wasallama tunatakiwa tuyafanye kama alivyofanya yeye mtume sallallahu alaihi wasallama katika yale majambo ambayo tumeamrishwa kwayo. Watukufu wa Islam, nilikuwa nataka kutoa nasaha fupi. Shekhe huyu alikuwa shekhe masha Allahu taala mwenye mu'tamad, mwenye kutegemewa. Shekhe alikuwa ambaye watu wanamsikiliza, lakini haya masala ambayo huko anakokwenda muda mchache utavuma. Unajua batili siku zote huwa wanasema haki huwa haikaliwi juu ya batili, iwe itakavyokuwa. Utavuma muda mchache, vyombo vya habari vitakujia, vitakuhoji, utasema kwa furaha yako. Hayo makusudio yako unayotaka inaweza yakawa, na Allah akitaka inaweza asiwe. Chanifahamu? Zungumza kauli nzuri, acha athari nzuri katika ulimwengu. Waite watu katika tauhidi, waite watu katika Qur'ani, waite watu kunako Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, nimalizie kwa kufunga maneno yangu. Nasema mwenye akili huwa anajua, wale wenye akili timamu huwa wanajua. Waislamu kisiwashughulishe umaarufu wa mtu. Hii dini haiendi kwa umaarufu wa mtu. Dini hii inakwenda kwa mwenendo wa sunna na Qur'ani na waja wema waliopita na mashehe wale ambao waliotufikishia dini. Sisi tuna mashehe wakubwa waliosoma na wana elimu kubwa. Tuulize kwao masala na watu tafaidika nayo. Tusifate mtu, sio kila mzungumzaji au kila mlinganiaji anaolingania kwenye Uislamu basi ana maarifa na huo Uislamu, la hasha. Kulingania ni jukumu la kila mmoja, lakini kutoa masala ya fatwa, hichi kinafaa, hichi halali, masala haya ni masala ya mashehe, kwa sababu wao ndio wameisoma hii dini. Lakini ninachokuhusia ndugu yangu, hayo majambo unayoyafanya utayaacha kwenye mitandao, wewe utaondoka akhera. Wanaokuja watakuja wataya practice, watayafuata. Sembuse ondoka basi, acha athari nzuri, acha kubishana na watu, watu wapo tu. Kwa ajili hiyo tunatoa nasaha mashehe, jamani, na nyinyi mnaokuwa na maradhi, tafuteni watu wa kisheria, achaneni nao watu wa mavitu vitu. Allah ashasema katika Qur'ani, wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara, kwamba Qur'ani hii ni ponyo, Qur'ani hii ni shifaa, hawatozidishiwa madhalimu isipokuwa ni hasara tu. Man lam yashfi bil Qur'ana Fala shifaa lahu, yule mtu ambaye hawezi kupona kwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, sidhani kama kuna maneno mbadala yanaweza yakamponesha. Kwa ajili hiyo, wapenzi watukufu, tumieni akili zenu, maarifa yenu. Mkimwona mtu huyu anazungumza aropoka tu, basi atuambie bana, hadithi hii, mtume huyu, labda sijui imamu huyu alifanya hiki, tutolee basi kunako huku kwenye kitabu chetu. Umeng'ang'ania Nabii Suleimani, Nabii Isa, Nabii nani, au wote wako chini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheria aliyokuja nayo mtume imevunja sheria zote za mitume wengine, baadhi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha tuzifate, tunazifata, lakini zile ambazo tukaamrishwa kuzifata tuwezi kuzifata. Uwezo ukakurupuka tu kaamua wewe kila siku unaswali rakaa mbili tu basi, au swala imekukutia huko husali, unasema mimi nasubiria nitaenda kuswali msikitini tu. Sisi ardhi yote tumeambiwa tahara umati Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kwa ajili hiyo, wapenzi watukufu, maradhi watu wanaumwa na wana shida, watu wana shida ya maisha, kutafuta riziki, kutafuta pesa. Mimi nasema tafuteni mashehe wenye kufahamu, mashehe wenye kuomba dua za kweli, wako kweli, wapo mashehe wenye karama zao. Wapo mashehe ambao ni wacha Mungu, wamejisogeza mbele ya Allah na Allah amewaruzuku karama, wakikuombea dua inakuwa. Wafuateni hao, wafuateni hao. Mshanifahamu vizuri eh? Wafuateni hao, watawasaidieni na Allah subhanahu wa ta'ala atawaposheni. Bora ufe na umasikini wako, ufe na maradhi yako, lakini kuliko kwenda mbele ya Allah una ushirikina umekwenda nao. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah subhanahu wa ta'ala asema yeye hamsamehi mshirikina, Allah husamehe makosa mengine mengine tu. Kwa ajili hiyo, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, hizi ni nasaha fupi. Tusighururike na umaarufu wa mtu wala tusighururike na hadhi ya mtu, sijui ukoje. Sisi tuangalie mtume kasemaje, Allah kasemaje, maimamu waliotufikishia dini hii wanasemaje, mashehe waliotufikishia dini hii wanasemaje, mashehe zetu hao ndio watu wa kuwasikiliza na kuwafata. Na kama hujui basi kufata wale watu ambao wenye kujua. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulize wenye kujua kama wewe aufahamu. Lakini suala la kutuambia sijui pete hii inaleta mvuto, pete hii inaleta nuru, pete hii inaleta kitu kadha. Ukimuuliza mtu kichaka, Nabii Suleimani, wewe unajifananisha, unamjua Nabii Suleimani ni nani? Unamjua Nabii Suleimani ni nani? Wadhifa aliyokuwa nao yeye unaojua? Cheo alichokuwa nacho yeye unaojua? Utajiri aliyokuwa nao Nabii Suleimani hatopewa mtu yoyote mpaka dunia itakaposimama. Mshanifahamu vizuri? Utajiri aliyokuwa akiumiliki Nabii Suleimani. Alafu Allah alimfunulia Nabii Suleiman wale majini alikopo akiamiliana nao, akiwaona, akizungumza nao kwa lugha zao, na akiwepo akiwafahamu na akiwatuma. Kwa hiyo fanya hivi, wewe beba tofali. Je, ndivyo wewe utakavyowatumikia hawa majini? Unasema ni sawa kwamba ukimwambia nisaidie kubeba tofali atabeba ataleta, ndivyo hivyo? Zidi haipungui, anaenda kukuibia pesa tu kwa chuma ulete, alafu anakujazishia wewe unaona kwamba ni kitu ni sawa. Sema biashara ina faida kweli, kumbe anapita akikusanya haki za watu. Adh-dhulma dhulumatu yauma alqiyama. Mwenyezi Mungu atuafikishe kwenye kheri. Mimi ninayezungumza mwenyewe pia Mwenyezi Mungu aniwafikishe kuyasikia, niwe ni mwenye kuingia katika utekelezaji, na wewe ndugu yangu mtazamaji unaosikiliza uingie kwenye utekelezaji. Mazuri yaliyozungumzwa ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama kuna makosa yamezungumzwa, basi hii ni nafsi na shetani na mapungufu ya kibinadamu. Alkamalu lillah wan nuqsanu lana, makamilifu ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mapungufu yetu sisi binadamu. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo.
Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.